Yes, baada ya dakika 90 kukata za Young Africans pamoja na Ruvu Shooting, nimekutana hapa na walimbwende wawili wa Young Africans ambao walikuwepo kutazama mchezo huo. Niende kusikia maoni yao, wamejisikiaje na wameuchukuliaje mchezo kwa ujumla. Mambo vipi?
Poa, mambo fresh.
Kama kaa. Bwana, mchezo umemalizika, mmeondoka na ushindi wa goli 1-0. Kwanza mmeridhika?
Sisi kikubwa ni pointi 3 na clean sheet moja. Kwa hiyo makosa ambayo yamefanyika, nafasi ambazo tumezipata tumeshindwa kuzitumia, mwalimu ataenda kurekebisha. Lakini sisi ambacho shukuru ni pointi 3 ambazo tumezipata, pia golikipa wetu Djigui Diarra kupata clean sheet yake.
Umemwona leo Kambole, binafsi kama shabiki wa Young Africans, umemwona ni mchezaji ambaye ni wa kawaida, ana uhatari sehemu?
Mimi ninachoamini ni kitu kimoja, kwamba mchezaji yote anayechezea Young Africans ni mchezaji mzuri, kwa sababu huwezi kuwa mchezaji mbaya alafu kaja kuichezea Young Africans. Kwa mimi ninachoamini kwamba mchezaji yeyote yule anayechezea klabu ya Young Africans ni mzuri. Ndio.
Huna wasiwasi na Musonda?
Hapana, sina wasiwasi.
Mambo?
Poa, vipi?
Unaitwa nani?
Naitwa Mpozo.
Mpozo, leo tumetoka kuwashuhudia Young Africans hapa dhidi ya Ruvu Shooting na mmeondoka na ushindi wa goli moja la kujifunga. Kwanza umeridhika na performance ya Young Africans?
Nimelizika kabisa na nikawa naomba Mungu, kwa nini basi hizi dakika ziwe zinaongezwa hata 10 kama kombe la dunia huko. Hizi 2 3 hizi zinaniumiza mimi. Maki bado nataka nimuone Lomalisa, nataka nimuone Djigui Diarra pale anavyofanya mambo yake. Yaani sipendi kwa kweli hizi dakika 2 3 hizi mimi sitaki. TFF, hebu tufikirieni hapo kwenye dakika. Sisi kama Yanga mwe mnatuongeza 10 zilizoshiba. Hey.
Bwana, hapa bwana ngoma ilikuwa imetawaliwa na mambo mengi sana, lakini mchezaji ambaye watu wengi walikuwa wakimtolea jicho ili kumtazama ni Kennedy Musonda, huyu raia kutoka Zambia. Binafsi ulivyomtazama huyu mshambuliaji wenu, wa kawaida na uhatari?
Sijui nimsemeje yule, lakini yule kaka ni chombo. Apewe ulinzi kwanza. Maana ukiona ile mikimbio yake ta ta ta, unajua kabisa huyu mchezaji. So mtu unakimbia pa pa, hapana, mikimbio tu ile ta ta, unajua kabisa yule mchezaji. Yule kakangu nakwambia, yule mchezaji, yule bonge la mtu, yule mtu kweli akikupata kwenye 18 akuachi.
Yule mtu
Unaonaje watu wanajifunga wenyewe tu, afu yeye katulia tu anaangalia hivi.
Asante studio.
Shukrani sana. Kuna kingine cha kuongezea?
kingine, ubingwa upo?
Mpaka sasa hivi unaniuliza mimi kama mimi Yanga Mpozo nakwambia ubingwa mimi niko pale kileleni sijui.
Na hakuna wa kutufikia.
Hayupo, hajazaliwa.
Hamna. Hamna.
Labda tukutane msimu ujao.
Alafu tunasemaje?
Huo msimu ujao kwanza.
Yaani ubingwa wetu tayari tunachukua. Yaani Simba wanaitwa Mandunduka eh?
Nduduka.
Yes. Katika timu zote na naweza kusema ni duniani kote.
Saido, Saido, wako pungufu hao, unawachaje hao? Saido, uone hao, wako pungufu wewe mzee, maliza hiyo.
Shukrani sana.